Katibu mkuu wa chama kama mtendaji mkuu wa chama anawasiliana na mtendaji mkuu wa serikali, na mtendaji mkuu wa serikali atatoa maelekezo kwa wizara husika kuhusiana na jambo analotaka katibu mkuu. Kwa mfumo wa mawasiliano uko hivyo. Pale itakapobidi wewe kwenda moja kwa moja kwa katibu mkuu wa chama, basi mazingira hayo wote mtajua kwamba mazingira haya ni sahihi, lakini vinginevyo kama kuna maandiko ya kiserikali, basi unapomwandikia waziri mkuu pia na apate nakala ili kutengeneza uelewa wa pamoja. Hivyo hivyo kwa mihimili mingine. Kwa hiyo hili ni muhimu zaidi. Lakini pia kila unapofanya jambo lolote lile kwenye wizara lisiende nje ya sera iliyopo ya wizara yako. Kila wizara ina sera yake. Kwa hiyo swala la sera lazima lizingatiwe. Lakini pamoja na yote haya, mjue kwamba serikali yetu imepewa maelekezo na chama tawala kupitia ilani ya uchaguzi ambayo baadaye italazimika kwenda kwa mrejesho. Na kwa utaratibu tulionao, anayekwenda kueleza kwa wananchi kipindi hicho kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mkuu wa nchi ambaye ndio mwenyekiti wa chama tawala. Kwa kila mmoja awe ni mchango wa kumpa majibu na mwelekeo wa kuomba ridhaa tena rais wetu. Nirudie tena, kila mmoja wetu awe ajiridhisha anatoa mchango na mwelekeo wa kumwezesha mkuu wa nchi ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama tawala chenye ilani kurudi kwa wananchi kueleza tu mafanikio, lakini na kuomba ridhaa kwa wepesi. Kwa kufanya hilo, chama chetu kitapata ushindi mkubwa, rais wetu atapata kupokelewa na wananchi kwa kiasi kikubwa, na ombi atakalolitoa la kuongezewa muda litapatikana bila vikwazo vyote vile. Kwa hiyo ni muhimu sana hili ambalo tunalieleza. Na sisi lazima tuelezane uwazi tu kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio tunayemwandalia mazingira ya kwenda kwa wananchi mwaka 25 ili aweze kueleza na kuomba. Tusimpe kazi ya kueleza sana. Sisi sasa tutumie muda huu wa miaka hii minne kueleza sana watu waelewe na kumueleza sana watu wamuelewe. Akija yeye, na mnajua ratiba yake ilivyokuwa ngumu, afike aseme mmeona nilichofanya, kila mmoja wao ameshaelewa kilichofanyika, naomba ridhaa yenu, watu waseme ndio, apite aendelee na ratiba. Huu ndio wajibu wetu sisi kama mawaziri, kama wasimamizi kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.